Lumala 2020, ondoka uangaze. Kule nyuma, ondoka uangaze. Okay, asante sana mtazamaji uliopo nyumbani na msikilizaji. Lumala 2020, ondoka uangaze. Naam, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa, bado tupo hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Lumala. Bado tunalindima kwa zile shukrani za Mwenyezi Mungu kwa kutuepusha tuna janga la corona. Tukaona si vyema Star TV na Star Region kuwepo hapa kuhakikisha tu huduma inaenda kwa uzuri kabisa. Mwandaji wenu ni Mchungaji Beatus Mrozi wa kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa. Mtangazaji wenu ni Yohana Benjamin kwa uzuri kabisa. Karibu tuambatane sote katika kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa. Leo tutakuwa na sehemu tatu katika kipengele cha huduma kuu. Tutakuwa na somo la afya, lakini pia kaya na familia. Kuna mwinjilisti anaitwa Boniface Kuhoka ameshatua uwanjani hapa. Semeni amina. Na ni kwa mara ya kwanza kuwa hewani kwa media. Kwa hiyo sisi tumekuwa wa kwanza. Semeni amina. Asante sana Morning Star Radio kwa kujiunga nasi, lakini pia Rock FM kule Mbeya kwa kusababisha kipindi hiki kwenda kwa uzuri. Bwana Kinyongo, saluti kwako sana. Sasa tuache wahudumu kwa siku ya leo watakaoongoza mikutano hii ama ma MC wa siku ya leo, lakini pia ombi na mafungu na nini wataongoza hapa. Langu jina Yohana Benjamin, karibu tuambatane sote katika kipindi hiki.
Lumala 2020.
Ondoka uangaze,
Naona bado watu hawajawa na furaha. Tupige ile ya kanda ya Ziwa. Lumala makumi abele makumi abele.
fumaga ung'weche.
Fumaga ung'wete.
Lumala 20 20.
Naona sasa watu mmeanza kuchangamka, maana hii ni ya kanda ya Ziwa.
Naam, ni ya hapa hapa jijini Mwanza, maana inatawaliwa na Wasukuma, hivyo nadhani furaha inazidi kuongezeka. Leo muda si punde tunaenda kuanza kipindi cha afya, na kipindi hiki kinaletwa na simu ingine, ni daktari wetu John Igenge. Jana alikuwa na somo gani kaka Steve?
Jana daktari wetu alikuwa na somo zuri kabisa linalosema homa ya ini. Na kwa hakika kabisa tulijifunza namna ambavyo mtu anaweza akapata homa ya ini na visababishi vyake, lakini pia tuliweza kujifunza jinsi ya kuweza kujikinga homa ya ini.
Naam, na leo Daktari John Igenge anakuja na somo zuri linalosema mfumo wa chakula na magonjwa yake.
Mpenzi mtazamaji unayetutazama sasa, kitu cha msingi ni kuandaa kalamu na karatasi, lakini si mtazamaji peke yake, nawe pia ambaye upo katika viwanja hivi ni vyema kuandaa kalamu na karatasi ili kuandika ujumbe huu kwa uzuri kabisa.
Naam, kwa sasa nitamkaribisha mama yetu Mama Hilda Kanagana, atapita hapa kutupatia ombi la ufunguzi, na mara tu baada ya ombi kaa tayari kumfuatilia Daktari John Igenge. Karibuni sana na mbarikiwe.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana Baba kutuleta katika viwanja hivi tena. Ulinzi wako umedhihirika tangu ulipotutoa hapa jioni, na tena jioni hii tumekuja tukiwa wazima, tunasifu jina lako. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kutupa nafasi ya pekee. Tumekuja ili tujifunze neno lako. Tumekuja tujifunze tukujue wewe Mungu ni nani kwetu na unataka tutende nini. Tusaidie watumishi wako ulioandaa watakaposimama kutuelekeza wewe ni nani kwetu kupitia neno lako takatifu. Tusaidie tuelewe haya na tuyatende kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini pia jioni ya leo Baba, tumekuja ili tujifunze juu ya kutunza miili yetu kupitia daktari wetu anayetufundisha somo la afya. Tumekuja utusaidie tutakapojifunza tujue namna ya kuitumia miili yetu, tujue namna ya kuilisha, tujue namna ya kuitunza kwa uwezo wa Roho wako, tukamilishe katika mafundisho hayo. Lakini pia katika viwanja hivi Baba, tumekuja ili tujifunze namna ya kutunza na kuongoza kaya zetu.
Watoto wetu, wake zetu, waume zetu, familia inayotuzunguka tujue namna ya kuishi nayo, tukiwaongoza kwako. Tusaidie pia baada ya kujifunza masomo hayo mazuri, kaya zetu zikawe nuru ndogo, hata zikawe mbingu ndogo, hata majirani wanaotuzunguka wakakuone kupitia kaya, familia zinazokaa ndani ya makaya yetu. Baba yetu mwema, tunaomba ulinzi wako uwe pamoja nasi. Tunaombea vyombo viongoze, uvitunze, uvishikilie, ili kwamba vikatoe sauti mbali, maana kuna watu wako wanasikiliza wakiwa katika majumba yao. Hivyo Baba, tunavikabidhi vyombo hivi mkononi mwako. Malaika zako wakatamalaki katika uwanja huu, chombo chochote kinachotumika hapa kikafanye kazi hadi mwisho wa mkutano huu. Tunaamini ya kwamba utatenda, ni katika jina lake Yesu, amina.
Lumala 2020. Lumala 2020. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendo wake na huruma zake. Hakika amekuwa nasi, ametulinda, ametubariki na ametuwezesha kufika katika eneo hili la mkutano. Leo tutakwenda kujifunza habari ya mfumo wa chakula. Jana tulijifunza habari ya ini na magonjwa yake na tukaona homa ya ini. Ninatumaini kila mmoja alipata dozi yake na hivyo anajiandaa kuanza kutunza mwili wake kwa kuzingatia maelekezo. Leo tunaenda kujifunza habari ya mfumo wa chakula. Nani ambaye huwa hali chakula? Wote, si ndio eh? Wakati nilipokuwa mdogo nilifikiri kwamba unapochukua tonge moja ukaliweka mdomoni linakwenda moja kwa moja linaanguka tumboni gingili. Kumbe sivyo. Kwa mfumo wa chakula huu ni mfumo, ni muunganiko wa mfumo wa chakula. Unatokea mdomoni, unakwenda kwenye koo, unakwenda kwenye matumbo, unakwenda kwenye utumbo mdogo, unakwenda kwenye utumbo mpana, na baadaye unakwenda kwenye kitu kinaitwa pulu, au kwa lugha ya Kizungu anus. Kwa nini nimeonelea tujifunze mfumo wa chakula? Wengi wetu tumepuuzia, hatuzingatii nini tunakula, tunakulaje, tunakula wakati gani. Na hivyo mara nyingi tumejikuta tuko katika shida. Kwa mfumo wa chakula unaanzia pale mdomoni. Unapoweka tonge lako mdomoni, unapoanza kulitafuna, unapotafuna unavunjavunja tonge lako ili liweze kurahisisha kuchanganya na vitu vinaitwa vimeng'enyo. Vimeng'enyo hivi kazi yake ni kuvunjavunja chakula na kutoa virutubisho. Kwa hiyo hii safari ya kuvunjavunja chakula ili kupata virutubisho ambavyo vitajenga mwili, vitaupa mwili proteins, vitaupa mwili nguvu, vitaupa mwili vitamins, huo mchakato wote unaitwa digestion system au mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Kwa hiyo chakula kinaanza kumeng'enywa pale mdomoni unapoanza kutafuna. Kwa hiyo ole wako wewe ambao unameza bila kutafuna, unasababisha chakula kisimeng'enywe. Kwa hiyo unaweza ukala sahani lakini ukaambulia sehemu ndogo tu ya virutubisho, kwa sababu chakula kingine hakikumeng'enywa, kwa sababu hakikutafunwa. Kutoka hapo chakula kinakwenda kwenye kitu kinaitwa esophagus. Kwa hiyo kinashuka mpaka kwenye esophagus kwa njia ambayo ni ya pekee kabisa, kwa njia ambayo unaona kwamba huu mfumo chakula kinakuwa kinakwenda katika mafungu mafungu. Kwa lugha yetu nyingine wanasema bolus, kama mafungu mafungu, kinasukumwa taratibu, kinasukumwa taratibu hadi kinafika tumboni. Lakini Mungu hakuishia hapo, akatengeneza mfumo mwingine pale chini kabisa. Chakula kinapokuwa kinaingia kwenye tumbo, kuna kitu kinaitwa sphincter au brake. Kwa hiyo hivyo unakuta mtu chakula kinachokwenda tumboni hakirudi juu. Kwa kinapofika katika tumbo, mmeng'enyo unaendelea.
Kikitoka pale kinakwenda, kinapokuwa katika tumbo, mmeng'enyo unapokuwa ukiendelea. Kumbuka jana tulivyokuwa tunajifunza habari ya kinga ya mwili, tulisema habari ya asidi katika tumbo. Kwa kuna asidi inamwagwa mle. Kama kuna wadudu wanauawa na ile asidi, na mmeng'enyo wa chakula unaendelea kwenye utumbo mdogo. Chakula kinavunjwa vunjwa, vimeng'enyo vikimwagwa, na baadaye kinaanza kufyonzwa kuingizwa mwilini, na kinapokuwa kikifyonzwa kinaingia katika system ambayo inapeleka chakula hiki mpaka kwenye ini. Na inapopelekwa kwenye ini, ini na lenyewe linafanya kazi yake kwa kumwaga vitu vingine vingi na kuondoa sumu. Kwa huo ndio mfumo wa chakula. Na baadaye, baada ya hapo, kila ambacho hakijafyonzwa kinapitishwa kwenye utumbo mpana. Kule kwenye utumbo mpana kinachofanyika, maji na vitu vingine vinafyonzwa. Ndiyo maana tunapokuwa tunakwenda kule makao makuu, tunachokitoa kinakuwa ni kikavu. Kwa hiyo kikishaanza kufyonzwa, maji yakianza kufyonzwa, kinachotokea kinakwenda sehemu ambayo kwa lugha ya kitaalamu inaitwa rectum. Ni sehemu ya utumbo mpana, kinakwenda kuhifadhiwa kule. Mungu alivyokuwa mwaminifu akatengeneza sensa kwenye sehemu hii. Sensa ni kitu ambacho kinatambua mabadiliko ya mwili. Kwa hiyo kinapofika kule, kinapokuwa cha kutosha, sensa ile inatambua kwamba sasa mtu huyu anatakiwa aende akajisaidie, na hivyo anaamka anakwenda sehemu ambayo ni stahiki, anakitoa. Huo ndio mfumo wa chakula. Lakini kwa njia moja au nyingine, kuna vitu ambavyo vinaweza vikaharibu mfumo wa chakula. Vikaharibu mfumo wa nini? Wa chakula. Kwa nini nasema vikaharibu mfumo wa chakula? Tumesema chakula hiki kinapokuwa kikienda tumboni, kile kinachotokea pale, kinapokuwa kiko tumboni, kinachotokea pale ni nini? Kinakwenda taratibu, kinashuka, kinashuka, kinashuka. Lakini kuna wakati fulani ambapo kuna madhira au disorders au magonjwa ya mfumo wa chakula. Disorder hizi ni zipi? Magonjwa haya ni pamoja na magonjwa yanayohusisha ufanyaji kazi wa mfumo au mabadiliko ya kimaumbile ya mfumo wa chakula. Leo tutaangalia sehemu ya kwanza ya magonjwa ya mfumo wa chakula ambayo yanahusisha mabadiliko ya ufanyaji kazi. Na hapo ndipo tunakutana na tatizo moja linaloitwa constipation au kuvimbiwa. Kuvimbiwa ni nini? Kuvimbiwa maana yake ni pale ambapo mtu anashindwa kupata choo kwa wakati. Mtu anashindwa kupata choo kwa wakati. Na kwa kawaida binadamu anatakiwa angalau aende choo mara tatu kwa wiki. Kwa hiyo unapokuwa haupati choo mara tatu kwa wiki, hiyo umekosa choo. Kwa hiyo una tatizo la constipation. Una tatizo la constipation. Kwa hiyo dalili ya kwanza ni hiyo, kutopata choo au kupata choo mara chache zaidi ya mara tatu kwa wiki. Kingine ni kupata choo kigumu sana, na mara unapokwenda kupata choo inakuwa shida, unatumia nguvu sana, na choo kinachotoka ni kidogo na ni kigumu sana, na wakati mwingine unaweza ukashuhudia damu zikitoka wakati unajisafi. Hiyo inaitwa constipation. Kwa nini tunapata constipation? Ya kwanza ni kutokana na kutokula chakula ambacho kina nyuzi nyuzi kwa wingi. Watu wengi sana baada ya sayansi na teknolojia kuwa Ya hali ya juu, viwanda kuongezeka. Kumbuka nchi yetu sasa hivi ni ya viwanda. Watu wengi sana wameamua kula vyakula vya supermarket, vyakula visivyokuwa na nyuzi, vyakula vilivyotengenezwa na kuwekwa kwenye makopo. Kwa akila chakula hiki, kile kinachotokea anajikuta anapata shida ya kupata choo. Lakini kingine ni kutofanya mazoezi. Hauna mazoezi, we ni mtu wa kula na kulala. Kingine kinaweza kusababisha ni kusafiri. Lakini kingine ni kula vyakula ambavyo vina asili ya maziwa kwa wingi, unaweza ukajikuta unapata constipation. Lakini kingine ni msongo wa mawazo. Na kingine ni pale ambapo unasikia haja ya kwenda kujisaidia, lakini kwa sababu una mambo mengi au unatazama tamthilia, unaahirisha kwenda kujisaidia. Kwa hiyo utakapotaka kwenda kujisaidia unaweza ukajikuta unapata shida. Lakini kingine ni wale ambao wenzangu na mimi wanaotumia sana dawa za kulainisha choo, wanaweza wakajikuta wanapata constipation. Lakini mwingine ni kwamba ni wakati ambapo unaamua kutumia dawa za kupunguza asidi tumboni, magnesium na vinginevyo, pia unaweza ukajikuta unapata constipation. Kwa hiyo wapendwa, ili kuweza kuepuka tatizo hili ambalo ni tatizo la kiufanyaji kazi wa tumbo, tuepuke kutumia vitu hivyo, tufanye mazoezi, tule vyakula vyenye asili ya nyuzi. Lingine ni tatizo linaloitwa kukasirika kwa tumbo au irritable bowel syndrome, na lenyewe pia ni tatizo la kiufanyaji kazi wa tumbo ambalo linasababishwa na shida zile zile. Dalili zake ni kuumwa na tumbo, kuvimbewa, tumbo likiwa linabana, maumivu makali, tumbo kujaa gesi na mengineyo mengi. Kwa wapendwa, ili kuweza kujikinga na shida hizo ni kuzingatia kanuni za ulaji, kula kwa muda, kula vyakula vyenye asili ya nyuzinyuzi, na ukifanya hivyo utakuwa umeepuka matatizo haya ambayo ni matatizo ya kiutendaji kazi wa tumbo. Mungu akubariki sana. Karibu tena kesho tutakapokuwa tukiangalia mfumo wa chakula, tukiangalia yale matatizo ya kimaumbile ya mfumo wa chakula. Karibu sana, endelea kuwa nasi katika vipindi vingine vinavyofuata. Utabarikiwa, kwani utakuwa umechagua njia salama ya kuchagua kufanya vitu sahihi ili kuweza kuimarisha afya yako. Lumala 2020. Lumala 2020. Mungu awabariki kwa kusikiliza na kufuatilia kwa karibu. Amina.
Lumala 20 20.
Umaga umweche
Fumaga ungweche.
Lumala 20 20.
Naam, tunaendelea kuwakaribisha mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Matendo ya Kanisa ya Star Religion, lakini wewe ulipo katika viwanja hivi vya kanisa la Adventista wa Sabato Lumala katika mahubiri haya ya Ondoka Uangaze. Kaka Steve, umelionaje somo la afya siku ya leo?
Naam. Kwa kweli nilikuwa sijui kama kuvimbiwa ni ugonjwa. Wewe umeshawahi kuvimbiwa?
Kwa kweli sikumbuki, ila inawezekana nishawahi.
Niulize mimi kilichonikuta.
Oh, pole sana.
Kwa hiyo kama ambavyo daktari ametuambia tule kwa muda na pia tutumie vyakula vyenye nyuzi nyuzi kuepuka hii hali.
Naam, kwa sasa kabla hatujaelekea katika kipindi cha huduma za familia, kipindi ambacho kimesubiriwa kwa hamu, lakini leo tunaye mwinjilisi, nikumbushe jina lake.
Tunaye mwinjilisti wetu mzuri kabisa Boniface Kuhoka ambaye atakuja na somo linalosema mwanzo wa ndoa.
Lakini wakati anajiandaandaa itamkaribisha kwaya, na hii si nyingine ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyakato, maana hawa wametutembelea leo, watapata nafasi nyingine ya kutupatia wimbo, na wanakuja na wimbo unaosema Nyumbani Kwetu.
Kipindi kwaya ya Waadventista wa Sabato Nyakato najongea hapa mbele, Nimepokea ujumbe katika namba yetu ile ya WhatsApp ya 0789605465. Huyu ni rafiki yetu, hajasema anatoka wapi, lakini ametuambia hai. Kwa kuwa anatutazama sasa hivi na sisi tunamwambia hai.
Naam, pamoja na hiyo nadhani baadaye tutakuja na jumbe za ujumbe mfupi wa SMS katika namba yetu ya 0625 555 351. Na vile vile tunaendelea tu kuwakumbusha kwamba tunapatikana katika Matendo ya Kanisa ya Star Religion, bila kusahau YouTube channel ya Lumala SDA Church Mwanza na YouTube channel ya Matendo ya Kanisa pamoja na Facebook account ya Lumala SDA Church Mwanza. Naam, karibuni nyote na mbarikiwe. Kwaya Nyakato, karibuni.
Duniani siyo pa kuishi, kwani panakatisha tamaa. Twahitaji uwezo wa Bwana kwa magumu yatupatayo.
Yatupatayo.
Magonjwa, umwagaji wa damu ndiyo tuyashuhudiayo. Siyo mbali ndugu, tuko ukingoni.
Twakaribia nyumbani.
Duniani siyo pa kuishi, kwani panakatisha tamaa. Twahitaji uwezo wa Bwana kwa magumu yatupatayo. Magonjwa, umwagaji wa damu ndiyo tuyashuhudiayo. Siyo mbali ndugu, tuko ukingoni.
Twakaribia nyumbani. Nyumbani kwetu ni makao mema, nyumbani mbinguni ni salama tu. Nyumbani misongo na matatizo hatutakumbuka tena. Nyumbani kwetu ni makao mema, nyumbani mbinguni ni salama tu. Nyumbani misongo na matatizo hatutakumbuka tena.
Duniani siyo pa kuishi, twangojea maisha mapya ambayo tutakuwa na Bwana kwenye ng'ambo ile ya mto. Hakutakuwa na matibabu kwenye mji mtakatifu. Tutasahau yalotuhuzunisha.
Tutapofika nyumbani.
Duniani siyo pa kuishi, twangojea maisha mapya ambapo tutakuwa na Bwana kwenye ng'ambo ile ya mto. Hakutakuwa na matibabu kwenye mji mtakatifu. Tutasahau yalotuhuzunisha.
Tutapofika nyumbani. Nyumbani kwetu ni makao mema, nyumbani mbinguni ni salama tu. Nyumbani misongo na matatizo hatutakumbuka tena.
Matatizo hatutakumbuka tena. Nyumbani kwetu ni makao mema, nyumbani mbinguni ni salama tu. Nyumbani misongo na matatizo hatutakumbuka tena.
Ondoka uangaze. Ana watu wana furaha sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Punga mkono kama una furaha. Amina. Leo tuna somo ambalo ndio mwanzo wetu. Somo linasema mwanzo wa ndoa. Mwanzo wa nini? Unajua kila kitu kina mwanzo. Kwa hiyo tunaanzia mwanzo, baadaye tunatembea tuone ndoa imefikia kiwango gani. Kwa hiyo mwanzo wa ndoa. Haleluya. Hey. Kwa hiyo Mungu akaanzisha ndoa. Chimbuko la ndoa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akaona kwamba aumbe watu wangapi? Wawili. Hata leo ungeulizwa kwamba leo umekutana na watu wangapi, bila kuelewa unaweza ukasema watu wengi mno, hapa ni jijini. Amna, ni watu wangapi? Mme na nani? Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaona kwamba aunde, aanzishe chimbuko la familia. Familia ina mambo matatu: mme na mke na watoto. Kwa hiyo Mungu akaumba, akaona ni furaha, akaleta mwanamme na mwanamke. Baadaye akawabariki, akamwambia jamani, zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo naamini kila mmoja ana watoto wawili, wanne, watano, wanane, 10. Kwa hiyo ni furaha. Wengine wana mmoja, wengine hawataki kuzaa. Kwa hiyo wanakiuka mpango wa nani? Kuna watu wana watoto 10 lakini wanakula wanaishi. Na wewe una wawili. Sawa tu kwa kuwa umeamua, lakini mpango wa Mungu akaumba. Alipomuumba mwanaume na mwanamke akawabariki. Kwambia jamani, zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo hilo fungu linapatikana Mwanzo 1 fungu la 26 mpaka 28. Kwa hiyo mamlaka Mungu akatoa, akasema zaeni mkaongezeke. Sasa ndani ya miaka ile akawaambia kwamba kwa kuwa nimewaumba nawapa mamlaka yote. Mwanadamu ni mtawala, akatawala vyote. Ina maana ana akili, akafanywa mfano wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akamuumba mwanadamu kwa upendeleo, akampa na akili ya kufikiria, ya kupanga. Hata leo hii simba akitokea hapa, kwa kuwa wanadamu wana akili, wanaweza akamdhibiti. Kwa hiyo mwanadamu akapewa akili. Sasa kaya, tumeanza kaya, ina maana ni mume na mke. Ukiongeza kaya na familia, tayari watoto pale, mambo matatu: baba, mama na watoto. Hiyo inaitwa kaya na nini? Na familia. Kwa hiyo Mungu alipoamua kwamba kila mmoja awe na msaidizi wake, Mwanzo 2 fungu la 18. Kwa hiyo Mungu akaona kwamba huyu mwanamume hawezi kukaa peke yake, nimletee msaidizi ili waanzishe maisha, wataongea. Unajua mkiwa wawili mtaongea. Sasa Mungu ameruhusu kuoa na kuolewa. Kuna watu hawataki kuoa, eti gharama mno. Umeshawahi kuona mtu tajiri yuko peke yake? Hamna. Watu wengi wanakufa kwenye vyumba kwa sababu yuko peke yake, hana msaidizi. Mawazo hayo nayapata kwenye Mhubiri 4 fungu la 9 mpaka 11. Kwa hiyo Mungu akasema kwamba kila mmoja awe na wa kwake, hata kama ataugua atamsaidia, hata kama atapata shida atamsaidia mwenzake. Na ndio maana akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Yaani hata akiugua tayari. Sasa hivi umekaa hapa, ukifika nyumbani mtaongea, mtafarijiana vizuri, mtazungumza maendeleo yenu, lakini kwa wawili. Mtu mmoja anaweza kaugua hata usiku akalemewa, hakuna mtu akwenda kupiga simu hata kwa dokta, hata kwa bodaboda kwamba ijie mgonjwa wangu, hamna. Ndio maana wengi wanakufa kwenye vyumba peke yao, kwa sababu wamekiuka maadili ya Mungu ambaye alisema nitamfanyia Msaidizi. Bwana asifiwe. Punga mkono kama unanielewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaumba mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo ndio mwanzo wa ndoa, mwanzo wa kaya na familia. Wale watu wakabarikiwa. Walipobarikiwa mpaka sasa kila mmoja anafurahi kwa ajili ya